Hallelujah. We are live, we are live, we are live, we are live. Karibu katika God Standard Live Session na Apostle Shemeji Melayeki. Naomba uniambie unatazama kutokea wapi, alafu uwakaribishe watu wawili watatu session ya leo. Naomba nikupe nafasi ya kuwakaribisha watu wawili watatu. Uniambie unatazama kutoka wapi. Leo tunaingia sura ya 8. Tumebakiza sura, tumaliza leo tumekuwa tumebakiza sura 3 ili tumalize. Maana yake Jumatatu, Jumanne, Jumatano ijayo tutakuwa tumeshamaliza uchambuzi wa kitabu hiki cha Waraka kwa Waebrania. Naomba tuwakaribishe watu wawili watatu. Naomba uniambie unatazama kutokea wapi siku ya leo. Nani yuko pamoja na sisi leo? Who is with us today? Thank you Jesus. Naomba wale wengine ambao mna share muanze kushare kwenye groups, kuwakaribisha watu wawili watatu kwenye session ya leo. Kama kuna watu wa kutag, wale wanaoshare kwenye, wanafanya Facebook Watch is very important. Tuwakaribishe watu wengine tafadhali kwenye session ya leo. Who is online? Nani yuko pamoja na sisi siku ya leo? Nani yuko pamoja na sisi siku ya leo? Naomba tuwakaribishe watu wengine tafadhali ili tuweze kuanza pamoja. Ili tuweze kuanza pamoja. Tell somebody we are live. Mwambie mtu mmoja tuko hewani tayari. Wow, Lusa Melembuki amekuwa mtu wa kwanza leo kucomment na kufika eneo la tukio. Karibu sana my brother Ole Melembuki. Karibu sana, karibu sana. Naomba tushare link kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye sehemu yoyote ambayo watu wanaweza kuona ili tuungane na watu wengine ambao walikuwa wanasubiria kipindi. Tuanze pamoja. We are live, we are live, we are live. Tell somebody we are live. Tell somebody we are live. Tell somebody we are live, we are live, we are live. Hallelujah. We are live, we are live, we are live. Tuko hewani tayari. Naomba tuwakaribishe watu wawili watatu. Leo tunaenda kuchambua waraka kwa Waebrania sura ya 8. Tumeshachambua sura kadhaa huko nyuma, na leo tunataka kwenda ndani zaidi, mbele zaidi, tuangalie sura ya 8. Kwa hiyo tunaomba tushare link kwa watu, tushare link kwa watu, tuwakaribisha watu wengine. Just do it in a group. Waweza ukashare kwenye group lilopo. Unaweza ukashare kwenye group lilopo na watu wakaweza kuungana na sisi. Watu wanaweza wakaungana na sisi. Watu wanaweza wakaungana na sisi. Tell somebody we are live, we are live, we are live, we are live. Waungane na sisi. Tuko hewani tayari. Tuko hewani tayari. Naomba tuwape link watu wengine, tuanze pamoja. Tusimwache mtu nyuma. Basi wakati huu tumshukuru Mungu, wakati wengine bado wanakuja, watatukuta na au wataanza video kutokea mwanzo. Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri sana ambao umetupa leo, siku ya 9 ambayo tunaenda kufanya uchambuzi wa kitabu cha Waebrania sura ya 8. Asante kwa sababu ya ufunuo wako ndani ya Kristo ambao unafanya kwa nguvu sana ndani yetu kupitia kitabu hiki cha Waebrania. Ninajua kile ambacho ni makusudio ambao mwandishi amekuwa amekiandika, tutayaona kwa uhalisia, macho yetu yatafunguliwa kuyaona, tutayatafsiri inavyotakiwa, wala hakuna mtu atakayepungukiwa ufunuo wa Kristo kila mara tunaposoma maandiko yako. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu unatusaidia, unamsaidia yule anayekuja na yule atakayesikiliza baadaye. Vipindi hivi vitakuwa vya muhimu kwa kila mwamini anayetaka kukua katika kumfahamu wewe. Katika jina la Yesu, amen. Imekuwa na tumepokea tuliyoyaomba. Imekuwa ni wakati mzuri sana. Tumekuwa tukiendelea na session hizi. So amazing. Mambo mazuri sana. Wakati tunajadili, nilikuwa naambia watu juzi, kila mara tunapojadili kitabu hiki, Mimi mwenyewe nashangaa, ni mara yangu ya tatu sasa kama sio ya nne nikifanya uchambuzi wa kitabu cha Waebrania, sio Facebook lakini kwenye fellowship mbalimbali. Lakini kuna namna ambapo ninapoisoma naona kwa namna ya tofauti sana. The same things ambazo nilikuwa naziona kwa namna fulani tangu mwanzo nilipoanza kufanya mtindo huu wa kutafsiri maandiko kwa kuchambua vitabu. Imekuwa ni kitu cha ajabu sana. Kitabu cha Waebrania kimenifundisha vitu vingi sana. Jambo kubwa ambalo limepita kwa nguvu sana ni namna mwandishi alivyojikita kuhakikisha kwamba anamfunua Kristo zaidi ya mambo mengine yote yaliyokuwa yanafanyika kwenye Agano la Kale na kuipa nafasi Kristo kama the subject au kile ambacho kinazungumzwa kwenye maandiko tangu mwanzo. Mwandishi alichokuwa anakifanya kwa nguvu sana kwenye Waebrania. Lakini jambo la pili, nimejifunza ya kwamba unaposoma kwa mtindo huu wa kwenda taratibu, kufuatilia hatua kwa hatua, ufahamu wako juu ya Mungu unakuwa yakini. Yaani kuna mambo ulikuwa unayasema lakini sasa hivi ni kama vile unayaona yakiwa halisi zaidi. Imekuwa ni wakati mzuri sana, na nilikuwa nikipata feedback za watu ambao wamesema wanajengwa kwa nguvu sana tunavyochambua maandiko kwa namna hii. So leo tunaingia katika Waebrania 8. Jana tulikuwa kwenye Waebrania 7. Waebrania 7 tuliona jana imejikita sana katika kuchambua ukuhani. Na kilichokuwa kinafanyika zaidi ni kuchambua ukuhani wa Yesu Kristo kwa mfano wa Melkizedek dhidi ya ukuhani wa Lawi au ukuhani wa Haruni. Na mwandishi ameonyesha ya kwamba kama kulikuwa na uhitaji ya kuwepo kwa ukuhani mwingine kwa mfano wa Melkizedek, basi ukuhani wa Haruni ulikuwa na tashwishwi, ulikuwa na changamoto zake, ulikuwa na mapungufu yake. Na akatuonyesha ya kwamba ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani mkuu kuliko wote, na akaonyesha jinsi huyu ukuhani alivyo mzuri, na ametuletea agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mjumbe aliye bora zaidi. Lakini inatufundisha pia ametufundisha pia namna ya kutazama vivuli. Mambo yaliyokuwa yanafanyika katika Agano la Kale ni vivuli vya mambo yanayofanyika katika Agano Jipya au katika ufunuo wa Kristo. Kwa nguvu sana mwandishi amekuwa akifanya hayo, na hata nilipokuwa tunasoma jana, it was just amazing namna ambapo Kristo alikuwa anapata heshima compare au ukifananisha na makuhani wakuu waliokuwa wanatumikia hema ya kukutania, mahekalu na vitu kama hivyo. Kwa it is so important kujua hichi kitabu kina lengo moja kubwa la kumfunua Kristo. Kwa ni kama vile anawafundisha Wayahudi, nisikize vizuri, ni kama vile anawafundisha Wayahudi, kumbuka imeandikwa waraka kwa Waebrania, anawafundisha Wayahudi namna ya kumpa Yesu nafasi kwenye mioyo yao, nafasi ambayo walikuwa wamepewa malaika, nafasi ambayo alikuwa amepewa Musa, nafasi ambayo alikuwa amepewa Yoshua, nafasi ambayo alikuwa amepewa Ibrahim, nafasi ambayo alikuwa amekuwa makuhani pamoja na Haruni. Na huko mbele anaendelea kudismantle hiyo mentality ambazo zinampa mtu mwingine heshima badala ya Kristo. Kwa mwisho wa siku mwandishi atamtukuza Kristo kwa nguvu sana. Ndicho ambacho tunakiona tunapoenda huku mbali. Kwa hiyo ameanzia kule mwanzo, kazungumza malaika, akaja Musa, akaja Yoshua, akaja Melkizedeki akifananishwa na Melkizedeki, alafu akatofautishwa na Ibrahim, alafu Ibrahim kaenda mpaka kwa watoto wake, wajukuu wake, vitukuu sijui vilembwekeza, huko mbele kwa Walawi. Akaenda kwa Walawi kule akaelezea wale makuhani jinsi walivyomheshimu Melkizedek ndani ya viuno vya Ibrahim. Alafu Melkizedek akafananishwa na Kristo, ikawa sealed ya kwamba Kristo ni zaidi ya ukuhani wa Haruni. Sasa mwandishi anaendelea akifunua taratibu kitu kimoja baada ya kingine. Na I'm so glad leo naenda kusema vitu ambavyo when I was reading nilikuwa na shangaa sana na kumtukuza Mungu jinsi ambapo kweli ya Kristo ina nguvu namna hii, na namna ambapo kile ambacho tumekijua tangu mwanzo kwa habari ya Kristo kinapigiwa msumari kila siku, kinakuwa sealed ndani yetu kwa nguvu sana. Kwa nataka leo tusome Waebrania 8 kwanza, alafu leo ina mistari mingi tu. Ina mistari michache tu, hata sio nyingi. Ina mistari michache tu wala sio mingi. Ina Waebrania 8. Jana tu iliisha hivi, jana Waebrania 7 iliisha hivi, mstari wa 28 ambao ni mwisho. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kwa kuwa makuhani wakuu, walio na unyonge. Torati maana yake wakina Haruni ndo wanadamu walio na unyonge au makuhani wanaotoka katika kabila la Lawi. Anasema bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana Maana yake Yesu Kristo aliyekamilika hata milele, kuwa kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Tuliona jana hivyo. Kwa Waebrania 8:1 inaanza hivi. Basi unaona eh? Kwa akifananisha na habari ambayo tumetoka. Basi katika hayo tuliyoyasikia huko nyuma, tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii, Yesu Kristo. Tumeambiwa jana ni kuhani wa aina gani? Kuhani mtakatifu, asiye na mwanzo, asiye na mwisho, kuhani ambaye hata kufa kila siku, ameshakufa mara moja inatosha. Kuhani ambaye yeye haingii katika hekalu kwanza la mikono ilitengenezwa na binadamu, lakini anaingia katika hekalu la mbinguni au anaingia katika mbingu. Kuhani ambaye yeye akienda kule hatoi dhabihu kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za watu wengine. Tayari yeye mwenyewe hana dhambi, hana waa, hana doa. Kwa hiyo tayari yeye mwenyewe anakuwa dhabihu. Tofauti na ukuhani wa Haruni ambao ulikuwa unaenda kwanza unajitakasa wewe mwenyewe, alafu baadaye unatoa dhabihu kwa ajili ya watu wengine, dhabihu za dhambi na utakaso kwa ajili ya watu wengine. Yesu yeye aliingia kwa damu yake mwenyewe akiwa ametakasika yeye mwenyewe, kwa hana haja kujitakasa, alafu anadumu milele akiwaombea wale ambao wanatakaswa kwa imani ya Yesu Kristo. Anachoonyesha kingine kikubwa ni kuonyesha kwamba katika agano hili huyu kuhani yuko milele, sio kama makuhani wa zamani, kwa sababu walikuwa wanakufa kila mara, walikuwa wanachaguliwa wengine na kuwekwa kwenye nafasi ya ukuhani mkuu, lakini Yesu ni kuhani mkuu milele, hakuna cha kuyumbayumba. So it is something more stable. Anasema hivi, basi katika hayo tunayosema, yale tuliyopita ambayo nimezungumza sasa hivi, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, namna hiyo ambayo tumesema better, aliye bora huyo, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Anazungumza habari za Yesu kama kuhani mkuu aliyeketi katika kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu, kama ambavyo makuhani wengine walikuwa ni wahudumu wa patakatifu, wa ile hema ya kweli. Kumbuka wale walikuwa wanahudumia hema ya ambayo ni mfano. Sikiliza vizuri, hema ambazo wakina Musa walijenga ni mfano, walielekezwa wajenge kwa mfano, kwa kuangalia hema ya mbinguni. Kwa it was not a real figure, it was a map. Ilikuwa ni mfano wa kitu chenyewe, kwa hiyo sio kitu halisi. Hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kwa hiyo mwandishi anasema Yesu alitakiwa naye awe na kitu cha kutoa kama kuhani, lakini yeye hakuwa amebeba kitu cha kutoa. Kwa hiyo anasema hivi, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima mtu huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama yaagizavyo sheria. Kwa kila kuhani alipokuwa anaingia, inavyoagiza sheria ni kwamba unatakiwa uingie kwanza, ujitakase wewe, utoe dhabihu yako, alafu baadaye unachukua dhabihu za watu wengine, alafu unaenda kuwatakasa wale wengine. Lakini Yesu Kristo kisheria au kwa sheria ya dhambi na mauti, au sheria ambayo iliwaguide au kuongoza makuhani wa Agano la Kale, Yesu asingefiti. Kwa nini? Kwa sababu ni kuhani wa tofauti kabisa. Kwanza ametoka kabila la Yuda, tunajua hiyo, lakini pia tunajua yeye hakuingia na sadaka yoyote zaidi ya kuingia yeye mwenyewe kama sadaka, kama dhabihu. Anasema watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Hiyo ndo ukuhani wa Haruni ulivyokuwa, kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagiza na Mungu alivyokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hiyo Musa akiwa kwenye mlima aliambiwa, alionyeshwa figa ya uhalisia. Musa alipoona akaja kutengeneza mchoro unaofanana na kile alichokiona kwenye ulimwengu wa roho, akaleta kwenye ulimwengu wa nyama uonekane hivyo. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo hakikuwa halisi, ilikuwa ni picture of the true thing. It's not a true thing. It was an idea of the true thing. Anasema hivi, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, Yesu. Kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, huyo ni Yesu, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi, lililo bora zaidi. Kwa hiyo mstari wa 6 anasema Yesu amefanywa kuwa mjumbe wa agano lililo bora zaidi, ambalo liliamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Na hii inaitwa huduma iliyo bora zaidi. Kwa hiyo huduma ya Yesu ni huduma bora, agano alilotengeneza Yesu ni agano bora, na ahadi zilizo kwenye ile agano ni ahadi bora zaidi. Huku chini tutaziona hizo ahadi. Mstari wa 7 anasema, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi zingalitafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo kama ukuhani wa Haruni, agano la kale au agano la kwanza ambalo lilipokelewa kwa mkono wa Musa na kupewa Waisraeli, Kama lisingekuwa na tashwishi, kusingekuwa na haja ya kuwepo lingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ilikuwa na hitilafu, ndio maana ikatabiriwa kuwepo kwa agano lingine ambalo lina ukamilifu kuliko ule wa kwanza. Maana awalaumupo, mstari wa 8 asema, mstari wa 8 anasema sasa kabla tujasoma mstari wa 8, nataka nikuonyeshe kidogo upungufu. Kwa nini kulikuwa upungufu huu ulikuwa unatokana na vitu vingapi? Nimechambua vitu nane ambavyo basically vinaonyesha upungufu uliokuwepo kwenye Torati au agano la kale au agano la mwili au agano la sheria lililopatikana kwa sheria dhambi na mauti. Tofauti zilikuwa kwenye mambo yafuatayo. Moja, aina ya makuhani au wajumbe. Yesu anakuwa mjumbe bora zaidi kwa sababu ya tabia nilizokuambia huko juu, huko mwanzo. Lakini pia aina ya sheria. Kumbuka sheria inayo guide agano jipya ni sheria ya Roho wa uzima ambaye ana supply uzima. Sheria inayo govern agano la kale au agano lile la zamani lilikuwa ni sheria ya dhambi na mauti ambayo ilikuwa ina supply mauti kwa kila mtu ambaye alikuwa chini ya hilo agano. Namba 3, nguvu au kiapo. Agano la lililoletwa kwa njia ya Yesu Kristo ni Mungu ameapa mwenyewe, lakini lile lingine halikuwa na kiapo. Kwa Yesu ameapiwa, ameapizwa au Mungu ameapa kwa habari ya Yesu Kristo kwamba atakuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek, kitu ambacho hakuna Haruni, hakuna wengine waliopewa nafasi kama hiyo. Hakuna mtu aliyekuwa kuhani milele. Ukuhani wao ulikuwa unaisha pale aidha wanapomaliza muda wao au wanapofariki. Namba 4 ni aina ya sadaka. Sadaka walizokuwa wanatoa ni wanyama. Wanyama ambao hawakuweza kukamilisha wale wanaokaribia kwenye ibada kwa sababu ya udhaifu wa wale wanyama. Na nia ya Mungu ilikuwa sio wale wanyama, ilikuwa ni lugha ya picha aliyokuwa anaonyesha. Ndio maana ukuhani wa Yesu Kristo, sadaka yake ni sadaka iliyo bora zaidi. Ni sadaka iliyo bora zaidi. Sadaka iliyo bora zaidi ambayo ni Yesu mwenyewe. Sadaka isiyo na mawaa, sadaka iliyo takatifu, sadaka ambayo imempendeza Mungu, imemfurahisha. Kwa sehemu nyingine anasema hivi, lakini mwili uliniwekea tayari. God wanted that. Namba 5. Namba 5 ni ahadi, faida au matokeo yake. Ahadi zo katika Agano Jipya ni bora kuliko zo kwenye Agano la Kale. Ahadi zile ziko kwenye Agano la Kale tutaziona huku mbele, wamediscuss vizuri sana. Kwa zile ahadi zilitimizwa ndani ya Yesu Kristo, lakini ahadi za kule zilikuwa ni mambo yanayotegemewa kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni yenyewe ilikuwa ni kivuli na ilikuwa inaeleza ahadi, lakini yenyewe ahadi yake hakuna ahadi yoyote iliyotimizwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu wote waliokuwa chini ya sheria walihesabiwa kwamba wako chini ya laana, wala hakuna mtu aliyefaulu kumpendeza Mungu kwa kutumia hivyo vigezo vya sheria. Namba 5 ni mtindo. Mtindo ambao ulikuwa unatumika kwenye agano la kale. Kwenye agano hilo lilikuwa kila kuhani alikuwa temporary, lakini quality yake ilikuwa haina thamani kwa sababu hata wale makuhani wenyewe walikuwa mpaka wajitakase wao wenyewe, lakini Kristo alikuwa ni mtu aliyekamilika. Quality yake, dignity yake ilikuwa ni heshima, ni ya milele, tofauti na ile ambayo haikuwa ya milele, ilikuwa ni ya kitambo. Kwa hiyo ilipokuja ile ya milele, ile ya kitambo ikakosa maana. Ndio maana mtindo wa huu ni tofauti. Namba 6, uhalisia. Namba 7, uhalisia. Agano la kale sio halisi, ilikuwa ni lugha ya picha ya ile ambayo ni halisi. Lakini Agano Jipya la Bwana wetu Yesu Kristo ni halisi. Kumbuka alionyeshwa mambo, Musa alionyeshwa mambo ya mbinguni, akatengeneza kwa mfano wa mambo hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya kufundisha mambo ya rohoni aliyoonyeshwa. Kwa yenyewe haikuwa halisi, ilikuwa ni lugha ya picha. Mungu hakutaka nyumba, Mungu hakutaka hema, Mungu alikuwa anaonyesha jinsi ambapo practice ya kimungu inayofanyika, namna ambavyo Mungu anawatakasa wanadamu. Kwa hiyo ile kupeleka kondoo, kupeleka wanyama kama sehemu ya watu kuweka mikono juu ya wale kondoo na kusamehewa dhambi zao ilikuwa ni lugha ya Yesu Kristo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha. Kwa hiyo yenyewe haikuwa halisi, lakini habari agano lililoko ndani ya Yesu Kristo ni agano ambalo ni halisi kabisa. Ndicho ambacho Mungu alikuwa ameahidi. Namba 8, uwezo wa kutimiza. Mungu aliapa kwa habari ya Agano Jipya ambapo hakika hiki nitakifanya. It depends on God. Agano Jipya linategemea Mungu.
Kale lilikuwa linategemea jitihada za wanadamu. Kwa wanadamu akichemka inakuwa limepotea au linakuwa limeshindikana. Ndio maana Mungu anaahidi agano jipya kwa sababu wanadamu walishindwa kutimiza agano la kale. Kwa anasema nitakusomea baadaye anapoahidi agano jipya. Anaahidi kwa sababu people could not do the old covenant. Watu walishindwa kufanya. Kila mara walipokabidhiwa kwa sababu ya jitihada na weakness ya mwili walishindwa kutimiza sheria zile ambazo walipewa. Kwa hiyo Petro sehemu nyingine anasema walipewa wazee wetu wala sisi hatukuweza kufanya. Ilikuwa ni kukongwa kwao. Ndio maana Mungu akataka iwepo agano jipya. Kwa Wayahudi walaumiwa kwa kushindwa kufuata hilo agano. Kwa la kwanza na la pili tofauti yote ni mambo yalibadilika, ukuhani ulibadilika, sheria ilibadilika, nguvu ni tofauti, sadaka inayotolewa ni tofauti, ahadi zake ni tofauti, mtindo wake ni wa tofauti, uhalisia wake ni wa tofauti, uwezo wa kutimizwa ni wa tofauti. Nataka uone mambo kama hayo tunapoenda ndani zaidi. Sasa Wayahudi walilaumiwa kwa sababu walishindwa kufuata agano la kwanza. Kwa ndo maana kwa hapo agano la pili lilikuwa na udhaifu wake. Sasa anasema kwenye mstari wa 8 sasa, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Angalia anachosema, halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao. Kwa hiyo it's a complete new thing, ni kitu kipya kabisa. Hata siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Tumesoma huku nyuma jinsi walivyotetereka. Hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakalo agana nao. Kwa it was a future. Huu ni utabiri. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. This is powerful. Nitawapa sheria zangu katika nia zao. Sheria gani? Tutasoma huko mbele. Na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake. Mstari wa 11 huo. Na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana, maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa. Mstari wa 12, kwa sababu hiyo nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haya maneno mwandishi ameyanukuu kwenye unabii wa Yeremia juu ya Agano Jipya. Kwa hiyo Agano Jipya sio, it's not an accident. Ni kitu ambacho kilitabiriwa kwenye Yeremia 30, kwenye actually ilitabiriwa kwenye Agano la Kale kwenye vitabu vingi, lakini mwandishi hapa ameamua kunukuu Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 38. Naomba na mimi nisome tena. Angalia anavyorudia. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, kama alipoanza mstari wa 8, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Powerful. Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja. Muona eh? Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Maanake nilikuwa na mahusiano mazuri na wao, lakini walichukua agano langu wakalivunja. Asema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile. Baada ya siku gani? Tutaangalia huku mbele. Asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaandika. Kule mwandishi amesema nitatia katika nia zao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sasa 34, Yeremia 31, 34 hiyo. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka. Angalia hili agano ni tofauti na la kwanza. La kwanza lilikuwa limejaa jitihada za mwanadamu. Ikiwa utafanya, Mungu atafanya. Ikiwa utafanya, Mungu atafanya. Ikiwa utasikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yote nikuagizayo, ndipo baraka hizi zitakujilia. Kwa zote zile zilikuwa zinategemea jitihada za mwanadamu, lakini hapa zinategemea jitihada za Mungu. Angalia vizuri, agano jipya ni jitihada za Mungu kumwokoa mwanadamu. Ndio maana hata ukiangalia mifano ya Yesu, anazungumza habari za kondoo ili aliyepotea. Hakuna kondoo anayejitafuta. Anatumia mfano za shilingi iliyopotea. Hakuna shilingi inayojitafuta. Anatumia mfano wa vitu vilivyopotea ambavyo Mungu anavitafuta. This is very powerful. Kwa agano hili limejaa ahadi za Mungu tu. Huoni nafasi tena ya mwanadamu ambaye anaweza kukosea kulishika hili agano. Mwanadamu kwenye hili agano anatakiwa kupokea tu, sio kuwepo katika utendaji wake.
Mungu ameapa mwenyewe kufanya agano na wanadamu na kuweka jitihada zake ndani ili mwanadamu awe beneficiary au apokee matokeo ya agano hili. Ndio maana zimejaa nita. Kwenye agano la kale zimejaa wata. Ikiwa wata ndipo nita, ikiwa wata ndipo nita. Lakini kwenye hili Mungu anasema nita, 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 nita. So it is upon God to fulfill this covenant. Anasema hivi. Kwa angalia, anasema hivi, nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Nitatia sheria yangu ndani yao. Na katika mioyo yao nitaiandika. Nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Nitausamehe uovu wao. Sitakumbuka dhambi yao. God doing that. Kwa Mungu anasema hivi, nitafanya ili agano na nyumba ya Israeli, nitatia sheria yangu ndani yao, nitaandika kwenye mioyo yao, nitakuwa Mungu wao, nitasamehe uovu wao, sitakumbuka dhambi yao. God giving himself a responsibility. Unaona ilivyo na nguvu. Mungu anajipa responsibility. Mungu anajipa majukumu mwenyewe. Mungu mwaminifu ameamua kuweka agano ambalo yeye anakuwa responsible. Sio lile la kale ambao wamelivunja kwa sababu Mungu aliwapa responsibility. Kumbuka walipewa kwa sababu ya kutokuamini kwao au kiburi chao. Wakapewa agano, wakapewa jitihada ambapo hawakuweza kufulfill. So Moses aliwapa kwa sababu ya kiburi walichokuwa nayo. Lakini Yesu anafanya mambo ambayo mwanadamu anachotakiwa kufanya ni kupokea tu. Ndio maana wokovu unapatikana bure kwa njia ya imani. Mtu anachotakiwa kufanya ni kupokea kazi ambayo Mungu ameifanya ndani ya Yesu Kristo. Sisi tunakuwa beneficiaries, not contributors. We contribute nothing to salvation. We receive by gratitude. Tunapokea wokovu kwa shukrani kuu kwa sababu ni kazi ya Mungu. Ndio maana amejaa nitafanya agano na nyumba ya Israeli, nitatia sheria yangu ndani yao, ndani ya mioyo yao nitaandika, nitakuwa Mungu wao, nitasamehe uovu wao, dhambi zao sitakumbuka tena. God is saying like that. Kwa Yeremia anatabiri namna hiyo juu ya agano jipya, na mwandishi wa Ibrania anakoti effectively. Kwa mwandishi ameonyesha mambo mazuri sana hapa. Mstari wa 15 anasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwenye Kiingereza wanatumia neno obsolete. Obsolete ni kitu ambacho kime expire. Kwa anasema agano la kale lime expire, ndio maana kuna agano jipya. Lime expire ili liwe lile la agano jipya liitwe agano jipya ni kwa sababu lilo lingine ni has expired. Na tunajua hatuli vitu vilivyo expire. Hatuli vitu vilivyopita kwenye muda wake. Actually ukipewa kivuli na ukipewa halisi, ukiendelea kutembea katika kivuli utaonekana you are not okay. Utaonekana you are not okay. You take what is original. Sasa kuna maswali kadhaa ambayo yanaweza yakapita kichwani kwako wakati nasoma hii mistari. Unaweza ukajiuliza, sasa kama kuna sheria ya aina mbili, kuna sheria ya roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo ambayo ni sheria ya Kristo na sheria ya dhambi na mauti, sheria ipi ambayo Mungu ataandika kwenye mioyo ya watu? Swala la kujiuliza. Maana mtu anaweza akasema tu Mungu ameandika sheria kwenye mioyo yetu. Unamaanisha Mungu ameandika sheria 613 za Wayahudi? Unamaanisha zile sheria zote za kula, kutokula nguruwe, za kushika sabato, za kutolima shamba pamoja na kwa wanyama tofauti, za kutochanganya mazao, crop rotation, za kutokusanyika ukiwa kwenye siku zako, za mambo kama hayo mengi, yani yale 600 na ngapi ndo Mungu alichotaka alichoandika kwenye mioyo yao? No, big no. Kwa nini? Kwa sababu tunajua ya kwamba sisi tuko chini ya sheria ya roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo. Kwenye Waebrania 1, Warumi 8 tumesoma juzi, Warumi 8:1-2 anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kinacholeta hukumu ya adhabu tunajua ni sheria ya dhambi na mauti. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo Mungu hakuwa anakusanya sheria zote mbili na kuziweka sehemu akasema, mwanadamu chukua sheria ya roho wa uzima na mauti, dhambi na mauti, chukua sheria ya roho, sheria ya uzima wa roho iliyo katika Kristo Yesu, roho ya uzima iliyo katika Kristo Yesu. No, no, it's not that.
Kwa hiyo Agano Jipya lenye ukuhani mpya lina sheria mpya, kwa sababu tunasema tumeingia kwenye ukuhani mpya kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini agano lingine ambalo watu walishindwa kumwamini Yesu Kristo, sheria zake sio za Agano Jipya, ni za agano lile. Na ameeleza kwenye Waebrania 7 tulipotoka 7:12 jana tumesoma hiyo. Anasema maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Kwa ukuhani ulibadilika kutoka kwenye ukuhani wa Haruni kwenda kwenye ukuhani wa Yesu Kristo, kutoka kwenye ukuhani wa Walawi kwenda kwenye ukuhani wa kabila la Yuda. Maana yake even the laws has been changed. Kuliko ukuhani wa kitambo kwa ukuhani wa milele. Hizi changes zimetokea na even sheria zimebadilika. Kwa hiyo tumetoka kwenye sheria ya dhambi na mauti, tumeingia katika sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, ambayo tunaita kwa lugha rahisi sheria ya Kristo. Kwa sheria mpya ni sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, aka sheria ya Kristo. Kwa sheria ya dhambi na mauti ndio iliyofanya kazi jangwani, ndio iliyofanya wakawa mizoga jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao, ndio iliyowaua kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 9 nitasoma kidogo mambo yaliyotokea huko jangwani na uhusiano wa sheria hizi mbili na maagano haya mawili. Anasema hivi, mstari wa 6, Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 9. Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Angalia neno si wa andiko. Wahudumu wa agano jipya si wa andiko. Andiko ni nini? We shall see. Bali wa roho. Unaona eh? Kwa hata sisi sio wahudumu wa agano la, sio wahubiri wa wahudumu wa andiko. Kwa hata leo kuna watu ambao ni wahudumu wa andiko, sio wahudumu wa roho. Inategemea wanatumia sheria gani kuwahubiria watu. Inategemea wanatumia sheria gani kuwaletea watu mambo. Aidha wanawacondemn kwa sheria ya andiko, kwa andiko, au kwa sheria ya agano la kale, au wanawaponya au kuwapa uhai kwa sheria ya Yesu Kristo au sheria ya roho wa uzima. Anasema naye, yani Kristo ndiye aliyetutosheleza sisi wahudumu kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho. Kwa maana andiko huua bali roho huhuisha. Tunajua kwamba andiko ndilo linaloua, kwa sababu lenyewe linatangaza mauti kwa watu. Ndio maana inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Lakini mstari wa 17 anasema hivi, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Ukiona neno kuchorwa katika mawe, bila shaka anazungumzia sheria ya Musa ambayo alipokea mlimani, amri 10. Alipochukua zile amri 10, anaita hiyo ndo sheria, hilo ndo andiko. Nisikize vizuri. Andiko linalozungumziwa hapa sio scripture, sio Mwanzo mpaka Malaki. Anachozungumza hapa ni zile amri alizokuja nazo Musa pamoja na maelezo yake, ibara zake ndogo ndogo ambazo ndo tunaona kwenye Kutoka, kwenye Mambo ya Walawi, kwenye Hesabu. Huo ni mnyumbuliko wa hizi amri 10. Anasema andiko huwa bali roho huisha. Wengine wanasemaga maana ya andiko huwa roho huisha, maana yake ukisoma mstari kwenye Biblia usipopata ufunuo linaua. Sicho inachomaanisha. Iko hapo mbele ameandika ni huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Ilikuja kwa utukufu. Maana yake Musa alipokuja alikuja akiwa ameng'aa mlimani, lakini utukufu wake ulikuwa unapotea. Kwa watu walikuwa wanashindwa kumwangalia Musa, alitoka akiwa anang'aa. Anasema hiyo ilikuwa na utukufu, lakini utukufu wake ulikuwa ni temporary, ulikuwa unapotea. Utukufu usiodumu. Utukufu unaodumu ni utukufu wa Agano Jipya. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu milele. Hakai kwa kitambo, anakaa ndani yetu milele. This is powerful. Anasema Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika au kudumu. Mstari wa 8, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Maana yake huduma ya Roho ina utukufu mkuu zaidi. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu, anaita huduma ya adhabu. Kumbuka sheria imejaa do's and don'ts. If you don't do this you get that. Hiyo ndo kazi yake. Kwa kila sehemu ilikuwa imetangaza adhabu kwa kila kosa. Anasema siuze huduma ya haki na utukufu unaozidi. Kwa hiyo huduma ya haki ndio huduma ya Yesu Kristo, ndio huduma, ndio Agano Jipya, sio huduma ya andiko. Kwa hiyo haitumii sheria zile zile. Athari za sheria, dhambi na mauti ndio inaua na imemaliza wengi huko jangwani. Wengi walikufa huko jangwani. Kwa hiyo huduma ya Roho ni sheria ya Roho inayohuisha, ya au roho ya uzima yenye utukufu usioisha, Ndio uhai wenyewe. Uhai wa Mungu unakuwa ndani ya waamini, wanaishi, maana yake they have God's life, we are living in him because he is living in us. Ningesema kwa lugha ya Kiingereza hivi. Tunaishi ndani yake kwa sababu yuko ndani yetu, kwa sababu tuliamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Sasa tuangalie sheria ya Roho kidogo ili tuelewe. Tunapozungumza sheria ya Roho ambayo Mungu ameweka ndani yetu ni sheria ya aina gani? Sheria ya Roho wa uzima ni sheria ya aina gani? Bwana asifiwe. Sheria ya Roho wa uzima ni sheria ya namna gani? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, 1 hadi 3. Nataka tuangalie taratibu hii sheria ya Roho wa uzima. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Unasikia? Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Tunajua kuzaliwa na Mungu ndiyo matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. Very powerful. Na kila ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa naye yeye. Kwa zungumza habari za kule kuzaliwa na Mungu ambao ni kutoka kwenye tumbo la nchi. Tumesha discuss mara nyingi hapa. Katika hili twajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. We love, tunampenda Mungu kwa sababu tumepokea upendo kutoka kwake. Warumi 5:5. Tumaini alitayarishi kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa anaonyesha ya kwamba sisi tunao upendo wa Mungu na tunaweza tukumpenda Mungu na kupenda watu wengine. Kwa tumpendako Mungu na kushizika amri zake. Hapa ametaja amri za Mungu. Amri za Mungu ni zipi? Yohana anaelezea. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Sawa? Kwa huku ndiko kumpenda Mungu ambako ndo kushika amri zake. Ni kufanya nini? Kwamba tushike amri zake, wala amri zake sio nzito. Aha. Kwa kama amri za Mungu sio nzito, itamaana sio amri za Musa. Kwa nini? Kwa sababu amri za Musa Petro anaziita ni kongwa. Petro anaziita ni kongwa. Petro anaziita ni responsibility nzito, ni kitu kizito. Matendo ya Mitume 15:10, wakati walipokuwa wanatofautiana kuipeleka sheria ya Musa kwa Wayahudi, kwa mataifa, ukatokea ugomvi sana. Ukisoma 15:1, Paulo anashindana nao kwa nguvu ya kwamba no, msiwaambie wanafunzi watahiriwe, msiwape sheria ya Musa. Stop nonsense. Don't do that. Wakamaindiana vya kutosha. Alafu ikabidi kikao kiende Yerusalemu. Kilipoenda Yerusalemu wakaja na matokeo. Mstari wa 10 anasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu kwa kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi? Kongwa juu ya shingo za wanafunzi kongwa ambalo hata baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Kwa hiyo sio sheria ya Roho wa uzima na iliyo katika Kristo Yesu. Na Paulo anawaonya Wagalatia vile vile kwenye Galatia 5:1. Anasema katika uungwana huo, uungwana ambao uko katika Agano Jipya au katika Kristo au katika Agano Jipya. Kumbuka kwenye Galatia 4 anazungumzia maagano mawili, agano la Mlima Sinai na agano la Yerusalemu, akiwa anazungumza habari za Sara na Hajiri, mmoja muungwana na mwingine ni mjakazi. Na sisi tumezaliwa kupitia mjakazi kwa sababu tumeamini kazi ya Mungu. Tumeamini kazi ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anaonyesha katika uungwana huo Kristo alituandika huru, maana yake alituweka huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa, Wagalatia 5:1. Kwa hiyo hilo kongwa linaleta utumwa, halifanyi watu kuwa wana, linawafanya kuwa watumwa. Kwa kuhusu sheria ya Roho wa Kristo anasema kwenye Galatia 2, mchukuliane mizigo. Wagalatia 6:2. Wagalatia 6:2 anasema mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo kuchukuliana mizigo ni kusaidiana. Wagalatia 6:2, kuchukuliana mizigo ni kusaidiana. Kusaidiana ni lugha ya kusema, ni lugha ya vitendo ya kusema tunapendana. Anasema tuchukuliane mizigo, maana yake tusaidiane. Tukifanya hivyo tunaitimiza sheria ya Kristo. Kwa hiyo sheria ya Kristo ni upendo. Kwa nini sheria ya Kristo ni upendo? Kwa sababu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa lugha rahisi anasema Mungu alitupenda sisi kwanza, imetupasa na sisi kuwapenda ndugu. Hiyo ndio sheria ya Kristo. Ni upendo. I love because I am loved. Nisikilize vizuri. Sheria ya Roho, sheria ya Kristo ni ninapenda kwa sababu nimependwa. Nisikilize vizuri.
Nawapenda wengine kwa sababu Kristo kwanza amenipenda. Kwa hiyo sitembei katika chuki, sichukii ndugu, sina wivu, sina tamaa, siwafanyii wenzangu ubaya. Ninawapenda wengine kwa sababu nimependwa. Kristo alivyotupenda amedemonstrate upendo, amenisamehe dhambi zangu hizo nyingi, kwa na mimi napenda zaidi. Amenisamehe kiasi ambacho nisingeweza hata mwenyewe kujisamehe. Kwa hiyo na mimi nawasamehe ndugu. Unakumbuka yule kahaba ambaye alimfuta Yesu kwa machozi yake na nywele zake? Yesu akatoa mfano mzuri sana akasema huyu kahaba amesamehewa mengi, kwa hiyo anapenda sana. Aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo, aliyesamehewa vingi anapenda vingi. Waamini ni watu waliosamehewa vingi. Niseme kwa lugha rahisi, ni watu waliosamehewa kabisa. Yaani hiyo ikae kwenye roho yako na adui asichukue kabisa kwa jina la Yesu. Ni watu waliosamehewa kabisa. Wamesamehewaje? Maandiko yanasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alipoweka dhambi zetu mbali nasi. Kwa namna ambapo mashariki haitakaa ikutane na mashariki na magharibi. Mungu anavyotutazama anatuona we cannot meet between sin and us. We are two different direction. We will never meet. Akasema mchukuliane mizigo na kutimiza sheria ya Kristo. Yohana 13 anazungumza juu ya hiyo sheria ya Kristo ambayo ndio amri mpya. Anasema amri mpya nawapa. Yesu anasema kwenye Yohana 13:34, amri mpya nawapa, mpendane. Unatoa wapi upendo? Kama vile alivyowapenda ninyi, nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Kwa sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Kristo ni amri ya upendo. Umeelewa sasa? Kwa Mungu ameweka upendo ndani yetu. Unauliza Mungu ameweka sheria ipi ndani yetu? Ameweka upendo ndani yetu. Imani itendayo kazi kwa upendo. Wagalatia 5:6 anasema hivi, maana katika Kristo Yesu upo kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Katika Kristo kinachofanya kazi sio tohara, maana yake sio torati, sio sheria za Musa, sio vigezo na masharti alivyowapa Wayahudi Musa, alivyowapa Musa, alivyowapa Wayahudi. No. Kinachomata ni imani. Imani hii inatenda kazi kwa upendo. Kwa nini imani hii inatenda kazi kwa upendo? Kwa sababu sisi tumepokea imani hii kwa kupendwa na Mungu, kwa kuamini ya kwamba Kristo alitolewa kwa ajili yetu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu apokeaye imani amwaminie. Angalia hiyo imani imetokana na upendo wa Mungu. Amwaminie huyo aliyetupenda, amwaminie huyo aliyetupenda, asiingie hukumuni. Kwa lugha rahisi, imani hiyo inatenda kazi kwa upendo kwa sababu tumepokea kwa upendo. God demonstrated how our faith works by love. Kwa nini? Kwa sababu he loved us before we deserved it. Kwa Mungu ametupenda wakati hatustahili. Kwa lugha rahisi, baada ya hapo kinachotokea ni nini? Kinachotokea baada ya hapo ni kwamba tumepokea ule uzima ulio katika Kristo Yesu. Na kwa kupokea huo uzima, na sisi tunawapenda ndugu kwa sababu tumepokea kwa upendo. Kwa lugha rahisi, mtu ambaye amejawa na upendo wa Mungu huwa naye anagawa upendo. Mtu ambaye anajua Mungu ananipenda sana huwa anademonstrate pia upendo. Mtu ambaye hajui upendo wa Mungu huwa naye hademonstrate upendo. Anapotea, anaingia chaka. Hajui kama anapendwa na Mungu, anapotea. Kwa hiyo imani itendayo kazi kwa upendo, sio kutahiriwa wala kutokutahiriwa, sio kushika sheria ya Musa wala kutokushika. No, ni imani itendayo kazi kwa upendo. Sasa ukiunganisha na Yohana 1 mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 23 na 24, anasema na hii ndo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Angalia imani hapa. Imani imetajwa, tuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. Tuliamini jina, maana yake nini? Sio tuamini neno Yesu, Jesus au Yeshua Hamashia. No. Kuamini jina ni kuamini authority, nafasi alionayo Yesu. Kuna Yesu wengi mpaka leo kuna wachezaji wanaitwa Yesu, Jesus, na hata kabla Yesu hajazaliwa kuna watu wanaitwa Yesu, Yeshua. Kwa anachomaanisha hapa ni accomplishment, alichokifanya Yesu ndicho kinaipa ile jina thamani. Kwa tuliamini jina, tuamini kazi aliyofanya Yesu Kristo, ndio maana ya kuamini jina la Yesu. Umeelewa mpaka hapo? Tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi Kama alivyotupa amri. Kusema alivyotupa amri ni sawa na kusema hivi, kama alivyotuonyesha namna ya kupenda. Kwa Mungu ametuonyesha namna ya kupenda kwa sababu ametupenda sisi wakati hatustahili. Kwa hiyo na sisi tunatenda kama yeye. Kwenye kitabu cha Waefeso 5:1 Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivyo mfuateni Mungu. Mungu amefanya nini? Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda, akatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Kwa na sisi tunatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu, maana yake we are not selfish kwa habari ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu tumepokea upendo mwingi sana, we can't withstand kubaki nao bila kushirikisha watu wengine, bila kuwasaidia wahitaji, bila kugawa ule upendo, kwa sababu Kristo ameweka ndani yetu. Don't forget that. Nasema naye azishikaye amri zake alizotaja hapo juu, au kaa ndani yake naye ndani yake, hukaa ndani yake na yeye ndani yake. Na katika hili tunajua kuwa anakaa ndani yetu. Tunajua kwamba anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa Mungu ametupa Roho wake, anakaa ndani yetu. Huyo Roho ndo maana mbele anasema hivi, tunda la Roho ni upendo. Kwa upendo ni matokeo ya kile tulicho nacho. Kwa Mungu kutupa Roho wake ndani yetu au kukubali kufanya makao ndani yetu ni dalili ya kwamba ameweka vyote alivyo navyo ndani yetu, ikiwa ni pamoja na upendo wake. Ndio maana ya kuandika sheria kwenye nia zetu, kuandika amri zake kwenye mioyo yetu. This is solved. Kwa sio nzito kwa sababu Mungu ameweka au amemimina ndani yetu tulipoamini kwa Roho wake. Warumi 5:5 ambao tumeshasoma tayari. Tumaini alitayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa Yohana anaweka msingi zaidi kwenye Yohana 1 mlango wa 2 mstari wa 5 hadi 10. Anasema hivi, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Unaona eh? Katika hili tunajua kuwa tumo ndani yake. Tunajuaje tumo ndani yake? Kwa sababu tunao upendo. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe kama vile yeye alivyoenenda. Umeona eh? Yeye alienendaje katika upendo? Umeona sheria au amri inavyofanya kazi hapo? Kuenenda katika upendo kama vile Mungu alivyoenenda katika upendo kwa ajili yetu. Asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe kama vile yeye alivyoenenda. Mstari wa 7, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ile amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hii amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia, neno ambalo linazaa imani itendayo kazi kwa upendo. Tena nawaandikia amri mpya. Amri mpya, it's just reminding them. Neno lile lililo kwenu ndani yake na nitakaa ndani yenu. Kwa hiyo iko ndani yao tayari tangu waliposikia. Kwa kuwa giza linapita na nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Unaona anachomaanisha? Kwa hiyo kuchukia ni matokeo ya kuwa gizani. Kuwa nuruni, kinachoongoza ni upendo. There is no hatred. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Hamna kinachomkwaza kwa sababu anatembea katika upendo. Waraka wa kwanza Yohana 5:1-3 anasema hivi. Waraka wa kwanza Yohana 5:1-3 anasema hivi: kila aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila ampendaye mwenye kuzaa ampendaye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kushika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu na kwamba tushika amri zake, wala amri zake sio nzito. Kwa imeisha tuko tunazungumza. Kwa amri inayozungumzwa hapa ni imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa lugha rahisi ni kuishi maisha ya upendo. Full stop. Ukiishi maisha ya upendo hauko chini ya sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana baada ya Paulo kuandikia Wagalatia 5:22 mbele anazungumza juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sehemu nyingine anasema hivi, sheria yote imetimilika katika jambo moja tu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukishaanza kupenda, ukishapokea upendo wa Mungu, una release upendo. Na hiyo ndiyo maana ya amri kuandikwa ndani ya mioyo yetu. Mungu kukaa ndani yetu na kuweka makao yake ndani yetu na kuweka tabia yake ndani yetu. Maandiko yanasema wazi, Mungu ni pendo. God is love. Kwa hiyo tumeelewa maana ya sheria ya Roho wa uzima, tumeelewa maana ya Maana ya kuandikwa katika nia zetu. Tumeelewa tunapataje hiyo? Ni kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo, tumeliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kutokana na hiyo imani tunatembea katika upendo kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Kwa sisi tumeupokea upendo wa Mungu, tunaweza tukatembea katika upendo. Kutembea katika upendo wa Mungu, hakuna sheria inayoweza kukulinda. Sheria ya Musa ilikuwa na vikwazo vyake. Itakwambia usizini, ila haikwambii namna ya kumpenda mke wako. Lakini sheria ya Roho wa uzima inakufundisha katika kutembea katika upendo. Unaweza usizini, lakini hata ikifika, hata huwezi kumpigia simu, huwezi kumletea zawadi. Lakini upendo una nguvu kuliko sheria. Utampelekea zawadi, utafanya mambo makuu zaidi. Ndio maana juu ya mambo kama hayo, mambo ya rohoni, sheria ya Roho wa uzima, kutembea katika upendo, juu ya mambo kama hayo, hakuna sheria inayoweza kukuweka chini. Kwa nini? Kwa sababu you are living by the principle of love. The principle of love is above the law of Moses, is above the law of sin and death. Na hili ni neno la Mungu. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa leo kujifunza. Kila mtu ambaye alikuwa pamoja nami na wengine watakaosikiza baadaye, ninaomba uwasaidie hiki kitu ambacho tumejifunza leo kizae matunda ndani yao. Kwanza, kishike nafasi katika mioyo yao, waufahamu upendo wako na ufahamu nguvu ya huu upendo kuzalisha upendo ndani yao, kwa sababu amri kuu ni upendo. Amri kuu ni upendo. Kwanza, Mungu alitupenda sisi, kwa sisi tunaweza tukakupenda na wewe. Lakini pia tunaweza tukawapenda ndugu kwa sababu umemimina upendo wako ndani yetu. Tunaweza kurelease upendo. Hii ni zaidi ya kusikia hisia za upenda, kwa sababu tunajua upendo wa Mungu uko ndani yetu. We don't have to feel it, we have it. Katika jina la Yesu, uhalisia wa mambo haya yakawa halisi kwenye maisha yetu. Tutembee katika upendo. Upendo huu utatusaidia tusitende dhambi za aina yoyote, tusifanye mambo yatakayoumiza watu wengine. Tutakuwa wawakilishi wazuri wa Mungu hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutunza. Kesho hatutakuwa wote hewani kwa sababu nitakuwa nafundisha Single Garden kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Kama uko Dar es Salaam nikukaribishe uungane na sisi kesho. Yaani kama uko mikoani tutarekodi kipindi na tutatuma eneo la mafundisho kwenye YouTube channel yetu ya Apostle Shemeji Melayeki. Mungu akubariki sana. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. See you on Monday. Love you, love you guys.